Wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Amina.
Haleluya! Kwa hiyo ina maana kwamba katika miaka 1000 hii watakatifu watakuwa mbinguni na wanadamu hawataishi mbinguni milele.
Amina.
Wataishi mbinguni miaka 1000. Baada ya miaka 1000 ikiisha, ndipo tunapata kitu kingine, ule mstari wa 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo ina maana kwamba watakatifu wa dhambi hawa walio kaburini baada ya miaka 1000 na shetani baada ya kufunguliwa katika kifungo chake alichokuwa yuko duniani akiwa peke yake, atapewa muda. Wale wafu walioko makaburini wa dhambi watafufuliwa, naye atapewa muda mchache wa kuweza kuwadanganya, na kisha kuwadanganya ili ya kwamba waivamie kambi ya watakatifu.
Amina.
Kambi ya watakatifu hiyo ni ipi? Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa pili anasema hivi: kisha nikaona